Si jina lake halisi, anamwangalia mtoto wake wa umri wa miezi 10 kwa fahari na upendo. Furaha hiyo hata hivyo inaweza kugeuka ghafla kwa huzuni na majuto, kwa sababu Rahma hakuwahi kuwa tayari kuwa mama. Mwaka jana mwendo wa maisha ya Rahma ulibadilika kabisa. Anasimulia jinsi mwanaume mmoja alivyomkaribia na kuanzisha mazungumzo alipokuwa akielekea shuleni asubuhi.
Huyu kijana ndo amenikujia akaniambia, saa hii ni 6:50, naona umechelewa, twende nikubebe mimi. Nimesema sikufuati. Ametoka huko kwa tuktuk amefanya hivi, alafu mimi nimepiga sauti, sauti haisikiki, amefanya hivi, alafu ametoa kwa hapa sindano amenidunga hapa, mi nimeanguka chini.
Ni wakati alipoamka baada ya madhara ya dawa za kulevya kuisha, akajua kuwa alikuwa amebakwa.
Nimeamuka, nimeona kama sina suruali, nimeshangaa, nimepiga sauti, watu wanaendesha gari ndio wamenikujia kwangu, wamenichukua, wameniambia saa hii unajua kwako, na mimi sijui hata kidogo kidogo nilikuwa nalala, nikama hivi hivi hivi, wamenipeleka nyumbani.
Familia ilienda katika kituo cha polisi cha eneo hilo na kuripoti kisa hicho. Mtuhumiwa alikamatwa na kufikishwa mahakamani. Kisha Rahma alipelekwa hospitalini kupata matibabu. Mwezi mmoja baada ya tukio hilo la kutisha, Rahma aligundua kuwa alikuwa mjamzito. Wakati kesi hiyo ikiendelea mahakamani hapo, familia ya mhalifu iliendelea kuishinikiza familia ya Rahma kutatua kesi hiyo kupitia mahakama za kimila zinazojulikana kwa jina la maslaha, ambapo wazee na familia za wahalifu na wahasiriwa hufikia suluhu nje ya mahakama.
Lakini shida ni wazee, maslaha.
Tumekuja tumepelekwa kotini, alafu yeye kijana kila kitu amesema ni mimi nimemdunga msichana sindano. Yeye wazee wake ndio wamekuja na mimi wazee wangu wamekaa. Hata dada yangu alikuwa amesema wacha msifunge kijana, wacha msichana azae, akizaa huyu kijana aolewe huyu msichana.
Familia ya Rahma ilitangulia kuondoa kesi hiyo mahakamani. Kama fidia, kiasi kidogo cha shilingi 60,000 kilitolewa na familia iliyoshtakiwa.
Anachukua ile dati, anapatia ile dati ingine, pesa bana zaidisha, hapana furahia. Bana furahia. Anachungu tu, analia, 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 analia.
Katika makubaliano hayo, Rahma alikuwa akilazimishwa kuolewa na mnyanyasaji ili kulinda heshima na sifa ya familia.
Alafu mama yangu amesema kabla watu waniambie mimi msichana yake amezaa mtoto bila baba, wacha hiyo maslaha ni mzuri, wacha huyo msichana azae aolewe.
Ingawa hakuwa tayari kimwili au kihisia kujifungua, Rahma aliwacha shule.
Ile watu yote wanakusema sitaki shule, mtoto anakaa nyumbani.
Mama yangu na baba yangu pia wako na stress, kila usiku analia, mimi mwenyewe analia, maisha yangu imeharibika, siwezi enda shule, siwezi toka. Nikienda shule wataniambia ako na mtoto bila baba.
Aisha siyo jina lake halisi, anaonekana kuzama katika dimbwi la mawazo. Amelazimika kuvumilia mengi katika umri mdogo. Ulimwengu wake ulibadilika ghafla kama sarafu mwaka uliopita baada ya kunajisiwa na watu wawili kwa mpigo. Mamake ana uchungu usioelezeka unaodhihirishwa na machozi machoni kila anaposimulia masaibu ambayo binti yake mwenye umri wa miaka 16 alipitia.
Wanaume wawili tena wakubwa kubwa, mmoja alikuwa 30 something, mmoja alikuwa 28 years. Sasa vile alifanyia msichana yangu hajahurumia kimama, hajahurumia kisista, wamefanyia mbaya.
Baada ya masaibu hayo, wavamizi husika walimtupa kwenye kichaka kilichokuwa karibu na kuingia mitini.
Watu alipata msichana yangu barabara, alikuwa anatoa damu, msichana walibebwa, walipelekwa hospitali. Msichana amesema namba yangu. Sasa mimi nikaenda hivyo hospitali,
Familia hiyo ilichukua hatua za kisheria na kuripoti tukio hilo katika kituo cha polisi wakitarajia haki itatendeka.
nimeenda kuripoti, nikasema hawa wawili hata mimi ninajua na kiuzo, nikaomba kufuata askari wa OCS afunge hawa, iende kotini, iende prison. Wakati hiyo nilikuwa nafurahi sana ikifungwa hata maisha yao.
Maafisa wa polisi waliwakamata washukiwa hao wawili kuhusiana na kitendo hicho cha kinyama.
Familia hiyo wanaume wamekuja kwetu, wameleta hiyo pressure ya maslaha. Wazee wameniambia ikikimbia hakuna faida wewe unapata.
Wakati wa mkutano huo, Mama Aisha hakuwahi kuhusika, hakujua kilichoendelea. Alichosikia ni kwamba zaidi ya shilingi 300,000 zilikusanywa na familia za wahalifu hao.
Hawa wajamaa wazee yao na wazee yangu waliingia. Sasa walikuwa wamemaliza kikabila, wamesema tumalize kichini chini. Mimi mwenyewe nimekubali sababu hakuna option ingine mimi naweza fanya. Sina mzee ya kusimamia, mimi sijafuraha. Sasa mimi nilikuwa nasikia uchungu mpaka sasa hivi, imenipandisha pressure sana. Sasa hata kama nikikataa hakuna mahali mimi naweza enda.
Mama aliyefadhaika alisema binti yake ameathirika sana kisaikolojia.
Msichana kuna stress sababu hata wameshinda kwenda shule, karibu kutoroka shule. Usiku hata ikilala hivi, sijui ni mimi na sijui nakumbuka nini, wanastuka hivi, wanakaa. Mpaka sasa hivi msichana yangu wanafaa na mask ama ninja, kutoka nje hata ni shida. Na si peke yake, yuko wale wengine kuliko yeye walikuwa wamefanyia hivyo.
Hadithi ya msichana huyu mwenye umri wa miaka 15 ambaye tutamuita Halima ili kuficha utambulisho wake ni ya uchungu. Miezi michache tu iliyopita aliokolewa baada ya mtu aliyemfahamu, mtu ambaye alimwamini kumnajisi.
A man who's a relative forced himself on her, who's older than her. And because of the age gap, she feared somebody completely finishing what he had and says, "You dare mention my name, you are a dead meat."
Baada ya miezi mitatu, msichana huyu aligundua kwamba ako na ujauzito. Hapo ndipo aliposimulia masaibu yake, lakini familia iliamua kwamba kuripoti mhalifu kwa polisi hakukuwa na ulazima na kungeharibu sifa ya familia. Kwa kuwa hakutaka kuvumilia mateso hayo tena, alipata ujasiri na kukimbia nyumbani.
The moment she came, she almost collapsed because she didn't feed. She was sleeping in the bush under a tree. And I told her, they're wild animals. This lion, the hyena, you don't fear. She said, it's better they could have eaten me. There's no life for me here. You have to call the children department and then call for a relative until she has to be rescued. And her life is in danger because she can't go back to her family. Because once she goes back, automatically, he said she will be slaughtered like a goat. That's the word he said.
Msichana huyo ana ujauzito wa miezi 8 na kwa sababu ya unyanyapaa hayuko tayari kulea mtoto.
She's also malnourished. I don't know, she fears. She's like, what if these fetus grow big and delivery becomes an issue? That's her worry. So what does she do? She does not feed. She's not taking any food, even if you give her. So what does she need? She needs counselors, she needs friends, she needs a socializing with others, which I think will take time. We want her to give birth safely, God willing. We just pray for that. And I think with the help of God and through the Department of Children, the child can be adopted.
Katika eneo la kaskazini mashariki, maslaha ni mfumo mbadala wa ugatuzi wa migogoro ambao unatumika kutatua masuala katika ngazi ya mtaa bila lazima kwenda mahakamani kwa mchakato wa kisheria na katiba. Wazee hufanya kama wapatanishi na kutumia njia za jadi kutatua matatizo yaliyowekwa mbele yao.
Maslah is an Arabic word. It means reconciliation. You reconcile people when there is a problem. Maslah is meant for small injuries, debt, family reconciliation, and something like that.
Maslaha system hiyo ni kitu ambaye inapata uwezo na nguvu wa usalama. Hata sheria yetu ya Kenya inakubalia wazee wafanye kazi ya hiyo usalama, washirikie pamoja na serikali kuu.
It is good in one way, but not in all ways. Masla is deeply rooted in our culture, in our community.
It's like when you defy masla, it's like you are not part of that community. Hata unaambiwa wewe ule amekataa maneno ya wazee, wewe mambo yako itakuwa mbaya. In case anything happens to you tomorrow, you have nowhere to go. Sasa people fear of tomorrow. What will happen to me tomorrow? Kijana fulani amefanya defilement. Nimekataa masla. What if my boy or my son will defile a girl tomorrow? Where will I go? You see, that is now the assumption of the community.
Wenyeji wengi wanaamini kuwa masuala yote yanapaswa kushughulikiwa kwa njia ya kitamaduni, ikiwa ni pamoja na kesi za unyanyasaji wa kijinsia. Kuna baadhi ya wazee hata hivyo wanaamini kuwa mfumo wa utatuzi wa migogoro wa jumuiya unatumiwa vibaya.
Rape, defiling of all the things, there is no maslah. That does not include maslah. But because of how the world is, some people have now turned it upside down to make monetary gain. And they will ask God to punish such elders who misdirect justice. Are we together? So sometimes there might be one or two cases or three cases. This province is vast. People might be very far away from police, right? And the people might take advantage out of the disadvantages that are prevailing.
Mambo ya kufanya dhuluma ya wanawake iko mingi sana hapa, na wachache ndio wanapitishwa haki ifike mahali pake kwa mahakama. Msichana akifanywa rape hii, sasa wazee wengine wanaketi huko, wacha tutafute maslaha, tufanye maslaha, tupatie hiyo msichana familia hiyo pesa 300 400. Saa zingine siku hizi hata yule amepeleka mpaka kotini mahakama, bado watu wanafuatilia wenyewe huyo kijana.
And they want to continue with that. They will ask you, instead of putting my daughter on the stand to justify, why don't you settle, simply within 2-3 sittings is done. But this process of the court will take time, even 1 year, sometimes it goes to 5 years. Why do you have to do that? The other thing, they said enmity. But for me, always I realized Maslah is favoring the masculine person. A very strong person is favored because the decision makers are male, the accused is male.
Chini ya mfumo huu, wazee, familia za wahalifu na waathiriwa hufikia suluhu nje ya mahakama.
We have a clique of elders and who try to sort out those cases under the tree. They don't even care to call and the lady or the person and the victim so that they can see the impact of the problem she underwent.
Even other women, the community members, women are not part of that. That is completely 100% men who will sit, and the perpetrator is not even seated in that meeting. He doesn't even feel any pain, any pinch. You see, he's not taken to court. He's not arrested and fined. He's not arraigned before the court. Hajafungwa mwaka kadhaa.
Sasa kikao hiyo wanatafuta maslaha ya usalama ya huyu kijana. Siku hizi hata inakuwa kanuni ya jamii fulani juzi walifanya namna hii mshahara yao na kijana yao na walilipa 300,000. Leo kwa nini hatuwezi fanya namna hiyo badala ya kwenda mahakama? Naona hapo inazimwa hapo. Sasa kweli msichana imesadika.
They talk, maybe depending on the weight of the case, they now fine the perpetrator.
Zaidi ya hayo, inahusisha vipengele vya fidia ya fedha ambayo inawafaidi moja kwa moja washukiwa.
If he is fined maybe, like 50 heads of camel or goats or cattle, or if it's money, like 500,000, 300. Now when this money is paid, It is the clan that do the contribution.
For my little knowledge, that explains that you are celebrating this man, what he did. Because if you are not celebrating, why are you supporting him?
Then the wazees, those wazees who are sitting under the tree, both from the both sides, will first share the money. And then the little that is left, maybe something small, maybe is given to the father. And then the smallest, my very minute, is given to the mother.
Hiyo pesa wazee hata wanapata chai yao. Kuna wengine ambaye kazi yao wanangoja tu mambo hiyo itendeke, na inajulikana, inajulikana, sio wote.
Mchakato huo wa upatanishi wa kimila unashutumiwa sana na watetezi wa haki za wanawake kwa kuwanyamazisha waathiriwa na kuwazuia kutafuta haki rasmi.
This scenario increases now the rate of what? The rate of sexual violence in Wajir. Ime increase kwa sababu perpetrator anajua family wako wapi. His family is behind him. Anajua family will bear the burden now. So tena atarudia, atafanya ingine. Mwingine pia from the other day, oh, kijana fulani si amefanya na ameachiliwa, family wamesimamia. Another will do it, another will do it.
There was a very notorious defiler in Masalani sub-county. He defiled several times, and all cases were solved at Masla. The last time he defiled a girl who was praying. He was praying. He defiled a small girl. So what we did, we went to rescue the girl and make sure the perpetrator was arrested and taken to court. And we said whoever will try to solve this case at Masla, he will also go in. So he was convicted to 30 years. So that was a very plus, was a very good for us, because now and the cases of sexual offenses has reduced in that area.
On the issue of gender-based violences, Masla is actually the biggest barrier to justice for women and girls.
Sevia Baraka, hakimu mkazi katika mahakama ya Wajir, anakiri kuwa kuwahudumia waathiriwa wa unyanyasaji wa kijinsia kumekuwa kibarua cha kuupunga mchongoma.
One of the main problems we face is that they take away our witnesses in one way or another, compromising the victim, compromising the witnesses so that they don't show up in court. And when the witnesses don't show up in court, then what that means is that the case cannot proceed.
Anasema mahakama imebuni njia ya kuhakikisha haki kwa waathiriwa haizami.
We ensure that the victims are accommodated in one way or the other, and we expedite the trial system so that we conclude the system, the justice system works as fast as possible, so that at the end of the day, before any influence comes in, we will have completed the case and, of course, rendered the verdict.
Katiba inatambua taratibu za utatuzi mbadala wa migogoro kwa sababu kadhaa, ikiwa ni pamoja na ufanisi wake na uwezo wake wa kupunguza kwa kiasi kikubwa msongamano katika mahakama.
We understand that Masla is part and parcel of what the society does. They have been doing this for a very long time, okay? Now we want them to continue doing it, but professionalize. Remember, everything cannot be accommodated. And in this case, SGBV cases, including sex offenses, sexual offenses, you can't touch that. You can't allow maslaha. The law is now clear that you stick to what the law has provided. If it is 20 years, sentence them to 20 years.
Kama sehemu ya mpango wa kitaifa wa ushirikishwaji wa umma unaolenga kukabiliana na ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini, Rais William Ruto aliteua jopo kazi ambalo lilizunguka nchi nzima kukusanya maoni, uzoefu na mapendekezo kutoka kwa umma.
The Sexual Offences Act can be reviewed, and those issues can be considered. Again, the issue of Masla, when we give a very elaborate views on how we see, and so that those loopholes can be tightened. We also suggested the issue of compensation to the victims by the perpetrators. Not only sentence. Whenever they sentence to 35 or 40 years, there should be a clause also they can compensate on the problem those minors are facing.
That is what has led us to establish the policy, Wajir County Gender Policy, which is now in implementation. And then, unless you sensitize people on the laws, the constitution, and all those things, you cannot tell them one day stop, and they stop. Those cultural policies which has been there. The county government initiated that kind of work with partners, And we reach the sub-counties, the villages, meet the crowd, brothers, and later even we meet separately, men and women, because women may not be able to express themselves in front of men.
Kwa kuimarisha mifumo ya kisheria, kupinga kanuni hatari za kitamaduni na kutoa usaidizi bora kwa waathirika, hatua muhimu zinaweza kupatikana ili kuhakikisha mustakabali ulio salama na wenye usawa zaidi kwa wanawake na wasichana.